Kitu ambacho mabilionea wengi hawana wakiwa kwenye process ni kwamba kwenye mapenzi wanakuwaga zero sana.
We.
Kwa Bwana Fizz asimind, akubaliane na hilo kwamba yeye yuko vizuri sana kwenye uhaso, lakini kwenye mapenzi yuko zero.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu golden girl wake ndio alochambana naye.
Yo!
Hebu njoo kwanza. Njoo mama, njoo.
Sasa
Njoo.
hapo atahurumiwa vipi? Maana mimi nilikuwa namwangalia sasa, bro, mbona unajibu anakwambia una mapepo?
Unaharibu.
Sasa mimi nasema nitakusaidiaje wewe baadaye? Atasaidiwaje sasa pale?
Kwa hiyo Fizzy Product uliyajua haya na bado mkao unaendeleza mabishano.
Kaka.
Kweli?
Hivi wewe ushamchagua mtu golden girl. Leo hii unapata nafasi ya kuongea naye, unakuza una pepo.
Hata utajuaje una mapepo wewe? Anamwambia. Na huku kaja kwa sauti nakwambia Esther. Haya sasa.
Yaani hata kuvunga kidogo jamaa akasema una pepo.
Mimi namuona anachambana hapo nikampiga jicho, wewe kweli ndio huyu unamchamba kweli? Haya sasa tutafanya nini?
Haya. Bwana Fizzy, si tumekuletea ukemee pepo.